Polisi jijini Nairobi walivamia na kufunga kituo kimoja cha watoto katika eneo la Kibra baada ya watoto watano kulawitiwa. Polisi wanaendeleza uchunguzi kabla ya kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wasimamizi wa kituo hicho.
Ijumaa asubuhi na maafisa wa polisi wanavamia kituo cha watoto mayatima na wasiojiweza katika jamii cha Kings and Queens mtaani Kibra. Watoto wanahojiwa kwa muda mfupi kabla ya kuondolewa kwenye foleni. Wanaelekezwa katika hifadhi moja ya watoto mayatima ya serikali. Kisa na maana, visa vya ulawiti vilivyothibitishwa na daktari baada ya baadhi yao kulalamika kuwa wanahisi uchungu sehemu za makalio. Daktari aliyefanya uchunguzi na kupuliza kipenga anakubali kusema nasi kwa sharti ya kutuonyesha sura yake.
With the boys. There were 5 of them in number. And after the medical examination, I carried on them. And that's the time I was able to be sure and concrete, and I was able to tell that this act had really taken place.
Kilichomtamausha daktari huyu ni kwamba wasimamizi wa kituo hiki cha Kings and Queens kinachoaminika kupokea ufadhili kutoka kwa Wasamaria wa Italia na Uhispania hawakuchukulia hoja hii kwa uzito ufaao.
And apparently it's something which has been going on, because one of them even attests to it that he learned it from the bigger boys who were in that house previously.
Msimamizi wa kituo hiki Alice Havai Makutwa aliyedinda kusema nasi hata baada ya kumpigia simu anadaiwa kukiri kuwa kulikuwa na ripoti za ulawiti ila hakuchukua hatua.
But unfortunately, the home did not cooperate on that.
Shirika la kutetea haki la Haki Afrika ambalo lilipokea ripoti hii kwa mara ya kwanza likishikilia kuwa litahakikisha watoto hao wamepata haki.
Our primary responsibility for now is the safety of those children, so that we ensure this kind of activities do not happen to them.
Watoto wote wa kituo hiki cha Kings and Queens walipelekwa katika hospitali ya Nairobi Women's hii leo kwa uchunguzi wa kimatibabu kabla ya washukiwa kuanza kusakwa. Hadi hapo jana kituo hiki kilikuwa na watoto 15 huku wanne wakiwa wasichana. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.